Mimi ningewaambilisha ukweli, hizi vitu zote zingine tuko tunasema, tunapomwacha Mungu matatizo inakuja kwa maisha yetu, inakuja kwa familia zetu. Tunapoingia kwa marelation bila kumuhusisha Mungu, matatizo itaingia kwetu. Na tunapoishi kama jinsi mataifa zinaishi, mataifa zinaoa mara tatu, na sisi tunaanza kuoa mara tatu mara nne, jua tabu itakuja. Lakini tukimpa Mungu nafasi, toutes les benedictions, baraka zote ambazo Bwana anasema katika hii Deuteronomy 28 hii kuanzia 15 zitafata maisha yetu. Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Wazazi wetu wa zamani walikuwa wanachumbiwa. Hakuna mtu mwenye aliolewa bakakutania ku riviere bakavuka mai na wakaenda vile, hapana. Hakuna mtu anaenda kuangalia mwenzake ni ye peke, wanaweza fanya vitu mbaya. Mtu mwenye alikuwa anabebea mimba kwao ilikuwa terrible. Zamani nasema kwa bana batupa mpaka kuwatupa huko mpori. So palikuwa desturi na mila na kanuni nzuri za kuweza kuheshimisha familia. Ndio maana palikuwa mabikira, walikuwa wanapatikana watu wameolewa mabikira. So mkikomparea ile ya zamani na ya leo, c'est vraiment très, yani ni Rwanda na Burundi ama Kongo na Kenya. Kongo na Kenya ndio mbali, Rwanda na Burundi ni karibu, Kongo na Kenya ni mbali, kwa sababu sheria za zamani haiko ndio za leo. Leo watu wameingia duniani kabisa, mtoto wa miaka 9 anajua kila kitu. So huyo mwenye amejua miaka 9 kila kitu, mnajifikiria ndoa yake itakuwa namna gani? Tumrudilie Mungu, atajenga nyumba zetu, atazijengazo ajengao mmoja asipoujenga pamoja na Bwana anafanya kazi bure, na ulindao mji pia usipoulinda na Bwana anafanya anakeshea bure. Jamani, tujenge na Mungu, ndoa zetu tuzijenge na Mungu, kazi zetu tuzitumike na Mungu. Hata ukuwe na hizo dolari zote unapata wa 10,000 dollars par an, par mois, na uko unalia na kusaidia nini? Na mambo ya makonti mbili, mtu ajenge kwao, mtu ajenge kwao, hamuko united pia. So hiyo yote inakujaga vile wakati Mungu haiko muvitu. Mkitia Mungu muvitu, ile tamaa tamaa, zile tabia tabia za kujificha chini ya kitanda, zile mauongo uongo hazikuwa, kwa sababu Biblia ilisema vizuri katika Pierre kwamba mko warithi, nous sommes des héritiers, des co-héritiers avec wewe utarithi ufalme wa Mungu kupitia neema na mke wako. So mtarithi ni Mtarithi nini? Na nyinyi wenyewe muandiki, mshajivutishaga kwa kitabu cha uzima, mshajivutisha, hamuko tena. Mtarithi kitu gani? Mungu atusaidie, tumrudilie Mungu watu wa Ulaya. Sababu zote tutaleta ni kwa sababu Mungu hayuko. Sababu zote tutaleta ni kwa sababu misingi yetu mibaya. Nyumba haiwezi kusimama ikijengwa bila msingi, na msingi ni Kristo. Kristo ndiyo jiwe la pembeni ambao lilitupwa na wajenzi likageuka pierre angulaire. Yeyote atajenga kwa Kristo, ndoa yake itasimama. Tunaitwa wabinti wa Sara. Sara alimheshimu mume wake akamwita Monseigneur. Kama tutajenga kwa Yesu vitabomoka tu, mupepe kikuja vitabomoka, hata mfanye nini vitabomoka. Ni mpaka bijengwe kwa nani? Kwa stronghold, yani the strong tower ambao ni Yesu. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Antuka hiyo ndio maono yangu mimi. Najua tena. So hiyo ndio maono yangu mimi, ningesema vitu vingi vinaharibikaga kwenye Mungu haiko. Na nataka nikwambie Yesu anaweza kugeuza mkate, angetaka angegeuza, lakini hatutakuwa tunaanguka kwa matentation ya shetani. Shetani hana droit coordonner maisha yetu ati tumkubalie kwa sababu wamesema. So Yesu angeweza, hakuna kitu Yesu hawezi kufanya. Yeye ndio ukienda soma Biblia, ule mwalisema Yesu hawezi, ni kumjaribia, angeweza. Soma, uende usome Yohana 1:1. Inasema hapo mwanzo kulikuwaga iko neno, na neno alikuwa ni Mungu, na neno alikuwa na Mungu, na alikuwa hapo mwanzo, na hakuna kitu kilifanyika bila yeye. So Yesu ni kila kitu. Mbarikiwe sana. Sorry nimefanya nani nyingi sana. Naona le parti c'est beaucoup hein. Basi Mungu atubariki sana. Shalom shalom. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena Winnipeg TV katika jina la Yesu. Mimi ni Pastor Lorian.
Acha nimshukuru kwanza mchungaji Nakisi kwa maneno ambayo ameyazungumza. Kwa kweli ni maneno ambayo yako ndani ya uzima, maneno ya nguvu ambayo tukiyafuatilia yatakuja kutusaidia. Na nilipokuwa namsikiza mchungaji, niko kazini, nilipokuwa namsikiza mchungaji akiongea, nilisikia Roho wa Bwana anacheka, yaani anafurahia maneno ambayo tuko tunayazungumza. Yaani nikasikia akinielekeza niseme ya kwamba Mungu yuko anakusanya kanisa, bibi harusi. Mungu yuko anafanya vyovyote viwezekanavyo kila mahala ambapo bibi harusi yuko, atumane mjumbe, atumane mtumishi, atumane mtu ambaye anaweza kukusanya kanisa, ambaye anaweza kukusanya pamoja bibi harusi kwa lengo la kuziosha nguo, kwa lengo la kutengeneza maisha, kwa lengo la kuleta urejesho. So nimesikia Roho Bwana ananiambia nikwambie, usikamate kundi ile kama ni kundi tu, tumekusanyika tu, ni TV tu kama zingine zingine za ma YouTube. God anakuja kutukusanya mahali hapa, especially wale ambao maneno yao yameharibika. Mungu anasema mkikubali atawabariki na atabadilisha maisha yenu. Na jambo Mungu anataka kulitenda hapa kwa hii group, ikiwa mtampa Mungu nafasi, wala watatia ubishi, wala watapenda kudiskite kama watu wa dunia, hawatapata ufunuo wa kitu Mungu yuko anafanya miongoni mwetu. Lakini wale ambao watafungua mlango Kristo aingie, watayaona mabadiliko ndani ya ndoa, wataona mabadiliko ndani ya uchumba, wataona mabadiliko ndani ya kazi, wataona mabadiliko ndani ya huduma, na katika maisha ya kila siku watayaona mabadiliko. Hivyo ndio jinsi niliambiwa. So na nimeenda kujificha mahali, nadhani nitatafuta dakika 2 tu. Nimeenda kujificha mahali ili nikufikishie huyu ujumbe ambao Mungu anasema na wewe na mimi, ya kwamba anakuja kufanya kitu kwa hii group. So kubali usaidizi. Na God anataka tunapoleta mawazo tusimpinge Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho wa Bwana yuko anazungumza ndani ya watu, yuko anaongea ndani ya watu. Tumpe Mungu nafasi. Na wagonjwa, naelekeza kwamba wale wote ambao ni wagonjwa waongee, waweke tu mahitaji yao. Mungu ameweka watu specific juu ya kuwaombea na God atafanya jambo. So kundi hili nitaongea jinsi niliambiwa. Baleke ni rafiki yangu lakini hatuongei kwa urafiki, ni God anataka kufanya jambo. Amina. So mbarikiwe sana na muone siku njema. Kuna mgonjwa lazima nikamuone, nitarudi baadaye Mungu akinipa nafasi, lakini usichukulie kundi mchezo na usiweke komentari ambazo hazijengi. Tusipingane kama wao wapagani, acha tujengane, kwa sababu kuna wakati Mungu atakuwa anaongea huku kupitia mtu. Tafadhali mfungue masikio na Mungu atakuja kutubariki. So, kwa hiyo mbarikiwe sana. Muwe na jioni njema wale ambao ni jioni, na muwe na asubuhi njema wale ambao huku kwetu Canada. Sisi tuko Canada huku Montreal, tuko saa 4 na kusa dakika 6. So niko kazini natafuta mkate wa kila siku, lakini katika kazi zetu tutembee pia na Bwana, tusikize Roho wa Mungu anaongea nini na sisi mahali kote tulipo, juu parapanda italia na popote mwanadamu atakuwa yupo. Wale watakuwa kazini, wale watakuwa wamelala, wale watakuwa barabarani wanaendesha gari, wale watakuwa shambani wanalima, wale watakuwa shuleni wanafundisha. Popote utakuwa, ikiwa ulikuwa connected na mbingu, umeziosha nguo zako. Ufunuo 22:14, 15 ina 12 14, yani Ufunuo 22:14 inasema ni heri waziosha nguo zao wapate kibali. Ni heri utubu, ni heri ubadilishe maisha yako. Usisemei uongo Canada, usisemei uongo US, usisemei uongo Australia. Ni wewe. Australia ni nchi no, Canada ni nchi no, ni wewe. Na Mungu akija ni popote dunia, kwa sababu dunia ni kitu kidogo kwa mikono ya Mungu. Ni kama hii fungu ya mkono wangu. Dunia mzima, ile Afrique, l'Europe, l'Asie, l'Océanie et l'Amérique ni kama kifungu kwa mkono wa Mungu. Ndio maana Mungu anaona dunia mzima.
Parapanda ikilia popote ulipo, ukiwa uko connected na Mungu utaisikia, ukiwa umefua nguo zako ili upate kibali kuingia katika mji na kuendea malango yake. So lakini 15 nasema nje ni mbwa, wale wanaabudu miungu, les idolâtres. Connect na mbingu, muda ndio huyu Mungu anatupatia pumzi ya uhai tuko nayo. Wengi wamekufa na COVID. Reclamation ile inakuja, watu wengi wanakufa mamort prématuré. Kuna madhabahu nyumbani, mababu, watu waliokufa zamani wenyewe wali nyumbani kwao na mama ama kwao na baba, hata mahali kwenye umeoa msichana walimtamkia kwamba bwana yake katika hii familia yetu, watoto wetu wakiolewa, wanaume watakuwa na wanakaa na wao miaka 10 wanakufa, miaka 10 wana divorce, miaka 10 wa Skype, yani ama wasiwe kukaa na amani. Tunaweka tu roho wa vita asimamagi tu kwa familia zetu. Kuna familia ninazijua ni mmoja akianza vita wanaenda kuitana hata mwenyewe iko wapi, wote wanakuja kuingilia ile vita. So kuna kwa reclamation, tuwe na macho ya kuona, tuanze kujuaga hii ni nini, hii ni nini, ndio sisi tutamshinda shetani. Mwanamke kutaka mpaka mume amupe pesa ndio ataoga, mpaka mume ampe pesa ndio atanunua mafuta. Hizo ni vitu za zamani. Tuko ku 2020, yani tuko ku 21st century. Dunia imeendelea, mama anafanya kazi. Mpaka mimi nilikuwa Afrika, nilifanya biashara zote zile zinawezekana kwa hii dunia juu ya kujimudu. Tusikiwa mama wa kufunga mikono na mpaka baba kia kuogeshe. Hapana. Watu wanapiga wanakaanga karanga, watu wanapiga njugu, yani wanatengeneza chapati, watu wanapika vitumbua, watu wanauzisha viatu, watu wanauzisha hata tu vitu tudogo tudogo. God alisema atabariki kazi ya mikono yetu. Watu wavivu hawawezi kuingia mbinguni, hata wamama wavivu wenyewe wanakaa wanangoja mpaka baba alete, hawataingia mbinguni. Uko muvivu na Mungu anakupatia mikono, ile mikono ya bwanako mbili na njoo mikono yako we mama. So kama mtu anaweza akasema mpaka Bwana anipatie, maana yake sasa kuna matatizo mahali. Kuna matatizo mahali. Inafaa kila mtu kwenye iko, hata kama ni Afrika, hata kama ni unafanya biashara ndogo ndogo, unamuinua ule baba, unajiinua na wewe, na mnapunguza stress katika ndoa yenu, na mnaondoa umasikini. God ashasema tabariki kazi ya mikono yetu, lazima tufanye kazi. Mimi natumika hapa, niko hospitali saizi nakaa, wagonjwa wametibiwa wameisha. Wana nifikiria nikitaka kitu, kama nataka kununua mafuta, j'achète mafuta, narudia nyumbani, namuonesha mume wangu nilinunua mafuta. Namuonesha, namwambia nilinunua mafuta. Kuna sana angalia naona kwa cards, kwa account yenyewe tunachangia pesa. Mimi sina, mwanangu yuko na makadi mengi kuniliko. Namwambia baby, nilikuwa nahitaji hivi na hivi, naomba unipe kadi. Anipa kadi yake ya banki nyingine. Na nisitie tamaa kama nilimwambia nitatumikisha same account. Uaminifu unahitajika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tutakubaliwaje katika mlango wa mbinguni na sisi tuko wakora? Mkora hawezi kuingia mbinguni, kinyonge na kichafu hakiingii. Ndoa ni mpaka kifo kitutenganishe, watu wa Mungu. Tusilete sababu, tubebeane mizigo. Mbebee mke wako mzigo, mbebee mume wako mzigo. Yesu, wanaume wanaweza kabomoa ndoa, lakini usiwahi kusema naweza nikampa mtu divorce juu ya faiblesse fulani. No, omba Mungu, hakuna kitu chenye hakiwezekani. Nani Abigail, Mungu alimuokoa na bali alikufa kivyake, akaenda kamuoa David. Tunaruhusiwa kuolewa kama mume anakufa, kama mke anakufa, lakini vya kuachana tunaoa wengine, hautaingia mbinguni kwa mzinifu. Wazinzi hawataingia. Ati nje ni maimbwa. Biblia Ufunuo 22:15 inasema nje ni maimbwa. Maimbwa ni hao wazinifu hao. Roho ya zinaa ni mbwa, manguruwe hawawezi kumuona Bwana. Mungu atusaidie. Watu wa Mungu, tufungue macho. Yesu Kristo anarudia. Tusichelewe juu ya mama mwingine anasema ma distraction, juu ya hizi distraction za dunia. Satan ile malin. Ni nini Yohana anatuambia? 10:10. Kule juu tisa Yesu anasema mimi ni mlango, yoyote aingiaye ndani mwangu. Hiyo ni Yohana 10:9. I am the gate, je suis la porte. Quiconque entre par moi, il va d'abord entrer et il va sortir encore. Il va trouver des pâturages. He will find pasture. He will come in and comes out, and he will find pasture.
Atapata malisho. Biko kwa Yesu vyote. C'est quoi? Unajifikiria kwa kweli utaishi kwa maisha bila problème? Ma problème ziko partout. Mais si les solutions c'est oui, ni masculin. Mais si les solutions c'est Jésus-Christ. Hakuna kitu tumeshindwa kuomba na tumeshindwa kubebeana mizigo. Moi aussi mon mari avait des faiblesses en étant jeune. Kwa nini unajifikiria wangeniambia ati oh, je divorce parce que mon mari le le le. Jamais. Mimi semaga wangu we bwana. Gufa no guhambana. Hakuna, simwachi. Kwa nini? Nikiona udhaifu wake ndio ninamwita Bwana, ndio ninalia. Nasema roho ya mme wangu siku moja ikuone. Haleluya. Haleluya. Siwezi kubali nipoteze roho ya mme wangu. Mimi naambia shetani, wewe unajua kwa mjinga bure kabisa. Hata nimwone mume wangu anafanya kitu kibaya kwa macho yangu, hata nimkutane anazini. Si Biblia inasema mtu akizini mwache. Simwachi. Kwa nini? Nitamwambia yule mwanamke harakisha. Nitamwambia kwanza piga magoti utubu. Wewe utubu. Roho yako inanga. Wewe unataka kufa na wewe. Utubu. Mtu alikuja kuiba gari yetu. Nikamshika. Nikamwambia nakusamehe. Nadhani huyu kijana nadhani akinionaga hata kwa mbali, sijui anapitiaga njia gani. Shalom watu wa Mungu. Ninakuja kuwasalimu mara tena katika jina la Yesu. Ni Pastor Lorian, nimerudi mara tena. Nilikuwa nataka kuongeza kwa ile ambayo ndugu Isa alisema. Heureusement ama malheureusement sina Biblia mahali hapa. Napenda sana tuongee tukilisoma neno wako wako. Mimi naimba pia, yeye anafanya kazi ya kunichukua video. Kitu cha kwanza, nyumba ni mwanamke. Napenda sana tuongee tukilisoma neno la Mungu, ndio kila mtu ajue jukumu yake katika Biblia. Wakati Mungu alimuumba Adamu wa kwanza, mwanamke alitoka kwa mbavu moja, si mbili, moja. Mungu akamuumba Eve, na Eve alipoumbwa alikuwa na kazi ya kuwa msaidizi wa Adamu. Kazi ya sisi wanawake, kitu cha kwanza, nyumba ni mwanamke. Kwa nini wanasema mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake? Ni kwa sababu majukumu ya nyumba ni ya mama. Mwanaume ni kama mtoto wako wa kwanza, hata kama yeye njo iko 100% mifupa afu uko mfupa mmoja. Mwanaume ni kama mtoto wako wa kwanza, inafaa umlee, umuunderstand, umwelewe mme wako, ujue weakness point zenye ziko weak kwa mme wako ndizo utaombea, ujue force ya mme wako ndizo utaombea, ukimwencourage. Inafaa tuencourage waume zetu. Mimi ni mhubiri, nahubiri, naombea watu na pia na mashauri. Mume wangu afanyaga hata hizo vitu zote. Kazi ya mume wangu ni kudrive, tukienda mbali na karibu. Kazi ya mume wangu ni kuchukua picha zangu, video, nikifanya kazi. Mi naimba pia, yeye anafanya kazi ya kunichukua video na mimi niko na kazi ya kumuuliza viliendeka aje. So yeye anakuwa kama vile pale yeye ndio anaangalia mahali sikupanda, mahali nilishuka. So nikisikia maongezi yake akiniambia hapo kufanya mzuri, hapo ulifanya mzuri, najua ni wapi nitaombea, najua ni wapi kwenye nitaomba Mungu anipatie nguvu, najua ni wapi, najua mwanamke Mungu amempatia kuwa mama wa kila kitu. So many Genesis mtasikia. Adamu alipomwona Eve alimpa jina Eve na akamwambia ni mama wa vitu vyote. Sisi ni mama wa vitu vyote, mpaka wa mama wa waume zetu. Mme anaweza kalewa, mme anaweza kuwa mzinifu, mme anaweza kabania pesa. C'est pas la raison. God alisema I hate divorce. God anasema I hate divorce. Pale nilisoma ile nani Malachi 2, sijui kama nilianza 14 pale kuendelea, kwenye Mungu anasema wanamdanganya. Mungu alisema I hate divorce kwa sababu wewe bwana ulishindwa kuwa mwaminifu. Mbona Mungu akamwambia bibi ulishindwa kuwa mwaminifu kwa bwana wako wa kwanza, alitia kwa Bwana. Mungu anataka sisi wamama tuzichunge nyumba zetu kama Abigaili. Abigaili hata kama Nabali alikuwa kichwa mgumu namna gani, aliomba divorce. Mambo ya kununuliana mafuta, Mimi natumika, mume wangu anatumika, tunaweka pesa fasi moja. So tunakaga chini tunaandika, mimi namwambia hii pesa ya kwangu tufanye hivi, hii pesa ya kwako tufanye hivi. Haya, nimeandika hapa, leta idea yako na wewe. Na yeye anakamata anaangalia, hii hapana, hii twende hapa, hii twende hapa, hii twende hapa. Okay. Kisha mama, unaenda kunaombea project zenu, unaombea kazi za mikono yenu, unamwambia Mungu hizo kazi ziwafalie, pesa nyinyi mnapata isipotei. God awasaidie na nyinyi mfanye project, mfanye kazi ya maendeleo. Mwanamke lazima akuwe mwombezi na mwangalie bwana yake. Kulewa si kitu, nini Mungu hawezi kufanya? Kwa kweli kabisa, ukiona mume wako analewa kabisa, we mama hauwezi kumpiga magoti mwambie Mungu niokolee mume wangu na hii laana. Kuna kwanga reclamation, kuna kwanga laana ya reclamation, mambo ya ukoo. Ukichunguza kwa wewe, ule bwana mwenyewe anataka kuvuka mai aende kapige bibi yake. Ukiangalia vizuri, wajomba zake, baba zake wadogo, kuna mtu alikuwa exactly like him. Reclamation, maroho zilizofanya kazi zamani kwa mababu, kwa mabibi, kwa mashangazi zinakuja kukuvamia wewe, zinakureklame kwa sababu madhabahu ile yenyewe iliinuliwa kwenu. Walisemaga hivi, tunakupatia watoto wetu wote mpaka kizazi cha nne. Ndio pia Biblia inasema, Mungu anasema je punis l'iniquité de père sur les enfants de première jusqu'à la quatrième génération de ceux qui me haïssent, ceux qui n'obéissent pas à ma parole. Dieu vile vile fait miséricorde aussi, que première jusqu'à la troisième, la quatrième génération, de ceux qui l'aiment et ceux qui gardent ses commandements. So kuna kwaga reclamation. Mtoto wa Mungu, ukiangalia katika ndoa yako, ukiangalia katika ministeri yako, ukiangalia katika maisha yako ya kila siku, kuna kitu kinajirepete. Unataka kuwa kama baba yako, unataka kuwa kama mama yako, unataka kuwa kama shangazi. Anza maombi. Wakati ndugu wanakaa pamoja kwa umoja, ati ni kama mafuta. Mtanisamee, niko na coat, sina Biblia hapa, sisomi Biblia, lakini niko nazungumza ile yenye kwa kichwa, yani nafanya quoting. Biblia inafananisha huyu umoja kama mafuta yanayomwagika katika kichwa cha kuhani mkubwa, kuhani wa kwanza Aruni. Mafuta. Haleluya, glory to God. Kwa kichwa chake mafuta inatiririka kwa ndevu tukufu. Haleluya, inatiririka kwa kanzu, joho la baraka. Kanzu ya ushindi, kanzu ya nguvu. Haleluya, inatiririka mafuta. Afu wanasema ni kama ua la Orodani. I don't know if the Orodani in Swahili means ni fleur dormant, lenye iko katika mlima Sinai, mahali Mungu alizipania agano zake, mahali Mungu alikutana na mtumishi Musa. C'était Sion, c'était Ordani, c'était Moria. Non, non, Moria c'est là où Abraham a donné son fils. Lakini Mont Sion ni mlima wa Bwana mtakatifu. Liwe linatoka katika mlima mtakatifu limetakasika pia. Soma ya mwisho Biblia inasema ndiyo mahali pale Mungu anazituma baraka ya kumalizia na uzima tele et la vie éternelle. C'est là-bas que Dieu envoie, là où il y a l'unité, l'unité, bibi na Bwana, soyez unis. Nimeona Mungu akitusaidia miaka ndugu tunafika Canada, nimeona Mungu akitufanyia vitu vikubwa vikubwa, tunarealize vitu vyenye tukiangalia nyuma tunasema isingelikuwa Bwana. Kwa sababu gani? Tumetika le peu que Dieu anatupatia, tunasitia mkonti moja. Niko na kadi yangu, mume wangu ana kadi yake, niko na mafamilia, niko wa kwanza, niko mtoto wa kwanza kwetu, niko na responsibility, niko na wadogo wengine nakulishaga, afu niko pia na kanisa, afu niko pia kusaidia yatima na wajane. Tout ça nafanya kadiri na gisi God ananiwezesha, lakini mon mari il doit tout connaître. Najinyima hata kujinunulia kanda mbili, nasema nisaidie mtu huyu, nisaidie mtu huyu, nisaidie huyu mtu huyu, ni mjane. Roho inaniambia mpe huyu, ataka kitu. Si ati tuko nazo, lakini wakati mnakaa kwa umoja, bien aimé, je vous trompe pas, Mumpime Mungu, mkae na amani kwa nyumba yako. Mkae. Nilisikia mwingine alisema kuombana msamaha. Là où il y a la paix, il y a aussi le pardon et il y a aussi l'amour. Mimi nakaga hapa na misi mume wangu yuko nyumbani huko analala yeye, anafanya jioni, mimi nafanya asubuhi. Nikiingia nyumba yeye anatoka. Kuna siku namwambiaga naamka na yeye analala na kama nachemsha chai naenda kukaa karibu yake, mtu mwenyewe analala. Nasikia na misi mume wangu niko mnyumba, parce qu'on se parle pas, yeye analala na ni lazima nimwache alale kwa sababu ataenda kazi usiku. Ule mume wako, ule mke wako ni dada yako katika ufalme wa mbingu, mutaingia naye mbinguni. C'est ça la volonté de Dieu, tuingie na waume zetu mbinguni. Oh. La, antuka mwe mnanisema, unajua sasa wahubiri hawa mkitupa maneno vinafika vinakuwa vya mingi. Kweli wale wanasema video ni za mingi, mkwetu mnatusame, itakuwa tunajaribu kumeza meza maneno tutue lile lenye linaweza likatusaidia na likasaidia mtu mwingine. Nataka nijaze kwenye Papa Baleki alisema kanisa ni familia. Na ndio maana Mungu alitengeneza familia na akabariki mke na mume, akasema multipliez-vous et remplissez la terre, kwa sababu kanisa ile familia ndio kanisa. Ndio maana watu wanapasha kuwa na igichaniro, yani altar ya nyumbani. Kama msikizani hamtaomba Mungu asikie. Kama mnapigana hamtaomba Mungu asikie. Na kama mpako mafarakano, roho wa Bwana hawezi kukaa patakaa roho wa vita, roho mtaka vita, roho mtaka kuharibu, roho mtaka kuuana. Lakini kanisa ni familia. Tukikubali kukaa na waume zetu, tukikubali kukaa katika umoja, ile nimesema katika Zaburi 133 1-4, kwa ukweli tutatoa moto ambao uko ndani ya nyumba zetu. Na wakati mnaishi kwa umoja, bibi na bwana, kila mtu ndani ya moyo wake anakuwa na madhabahu, madhabahu yake ya kumwabudu Mungu personnellement, kwa sababu wokovu ni individual. Wokovu ni hata kama nipige makelele, I love my husband, oh, napenda mume wangu, mume wangu nasema I love you baby, I love you baby. Usisahau wokovu ni individual. Kitu Mungu anatupatia ni kuambukizana upendo wa Mungu. Si l'homme aime beaucoup Dieu, atamwambukiza mke wake kumpenda Mungu. Si la femme aime beaucoup le Seigneur, atamwambukiza mume wake kufanya kumpenda Mungu katika acts, matendo yetu. Matendo yako yawezi kumkokota mwenzako, matendo yako yaongee, yaseme, kwa sababu katika Ufunuo Biblia inasema matendo ni nguo za watakatifu, ni nguo matendo itakuwa nguo utavaa, nguo ya watakatifu. So matendo yetu iweze kuwa inawavuta waume zetu, iweze kuwa inawavuta wake, tuwe watu wa kuvaa msamaha. Baba yetu aliye juu mbinguni natuambiaje? Oh, tusamee makosa yetu jinsi tunavyosamee waliotukosea. Kama utasamee, Mungu hawezi kukusamee na wewe. Na wale wachungaji mnaona wana nyumba wake zao ni walevi hivi na hivi, niliongelea reclamation. Kama sio reclamation, ni ya kwamba tunarudilia kwa misingi. Mtu kwenye unamtoa, ulimtoa Abraham alituma mtumishi akamwambia, usiniletee mwanamke wa Kanani, usiniletee hizo, wake wengine ni wa Kanani. So mtu wa Kanani atakunywa tu pombe paske hajakutanana na Kristo. Hata kama yuko kanisani, mule mkanisa ndio hii masiku balozi wako dromo kanisa. Nafika mahali unaenda kuhubiri, ukisimama kwa madhabahu kitu kina kudrain, kina kumaliza nguvu, na sikia unaingia mkomba spiritual, ukiwa unaenda kuhubiri, mais ça c'est quoi? Unaingia mkomba spiritual na umeenda kuhubiri. Inakubidi kitambo utoe neno na inabidi upigane na zile nguvu ziko pale kwa madhabahu. Kwa sababu hiyo maana pata kasiki, shetani amekamata mateka. So sikuwa na kuwa bibi ya pastor. By the way, nadhani mchungaji Nakisa amesema hii kitu. Sio kuitwa pastor, sio kuitwa bibi wa pastor, sio kuitwa mtumishi wowote ati ndio umeokoka. Wokovu ni kuacha tabia za zamani, kubadilika na kumfuata Kristo. So katika yote hayo nimeongea, ndio siwezi kurudi nyuma katika yote. Acha Mungu atusaidie. Na kila mtu mahali aliangukia asimame, ajiangalie mzuri, amwambie Mungu, nahitaji neema yako. Parapanda ikilia leo, saa hizi jinsi tunaongea, nisikosi kukuona. Niko miongoni mwa watu ambao watanyakuliwa. Mwambie Mungu, nahitaji rehema zako, nilianguka hapa. Tusidanganishe Marekani, Kanada, wapi. Wewe njoo mtu mwenye Mungu anakuhitaji, hahitaji nchi. Parapanda ikilia, kila mtu ataisikia, dunia mzima wataisikia. Hapa takuwa raison, j'étais au Canada, j'étais où? Non.
Toi une personne uko connecté namna gani na Mungu? Leo ni siku ya kuvua nguo chafu na kumwambia Mungu nioshe, na kumwambia Mungu saidia ndoa yangu, na kumwambia Mungu saidia ministry yangu, na kumwambia Mungu hapa ndipo pengine nakosea nguvu, nivike nguvu mpya Bwana, na kumwambia Mungu vita yangu inakaa mahali hapa na siwezi peke yangu, shuka unipiganie. Mungu atubariki. Mtanisamee nimefanya audio ndefu sana jamani. Ah, Loriani Mungu we. Yule kijana nakusamee. Nikamwambia wewe uko na mama aliyekuzaa, nikikuitia polisi, mimi kushika, nikikuitia polisi hapa utapelekwa prison. Mama yako atalia, mbingu zitaniangalia ziseme, oh, mtumishi wangu ameshindwa kusamehe. Mama mwingine amesema tunapatia value magari. Ni ukweli, gari ni kitu ya kutusaidia tutembee tu, hatuwezi kuipatia value kama roho ya mwanadamu. Hakukuja na bunduki kuniua, mbona nisimuoneshe upendo wa Kristo? Ndio hivyo hivyo kwa wake zetu na waume zetu, tuwaoneshe upendo wa Kristo. Amweke hatuna on donne ce qu'on a. Kama hatuna Yesu ndio tutashinda vya kupatia Yesu. Hakuna mama hawezi vumilia bwana yake, hata kupige mangumi, ombea ile mikono akilala. Niko nafundishaga mama kwa kuombea baba wagumu, wababa wenyewe watu wage chakula, yani watu wage ration anapata pesa, na kuombea wale wababa wenyewe wako wanafunguliwa milango ya kupata pesa. Niko nawafundisha jinsi ya kuwaombea waume zao wakilala. Gusa kichwa, gusa miguu, gusa mikono, takasa, kata makamba. Kata makamba zile zinafanya ubaba azini, kata makamba zinafanya ubaba akunywe pombe. Ongea na hiyo laana, ongea na hiyo reclamation. Ni wapi wanamureklame? Sema hii reclamation na reclame mume wangu akae masikini, akae kama babu, kama baba, kama na kata, kata makamba. Na God iko naokoa watu. Kwa hiyo tabia zote Yesu Kristo yuko tayari kuzimaliza. Ndio maana anasema njooni kwangu wenye mizigo mizito niwapumzishe. Iko Mathayo 11:28, 29 mpaka nadhani 30. Yesu anatuita wenye mizigo ya divorce, wenye mizigo kutokusikilizana. Ukipanda ndege, unaona juu kuna jamaa pepo sana. Nyinyi watu nikiwaambia kitu Mungu alinionyesha ku airport Trudeau hapa Canada, sijatoka hata nje, hauwezi kuamini. Mpaka nikawasikia nikaona kama sitaki kutoka nje nibaki humo humo ndani at least. Unapoingia kwa nchi ya wazungu hii, kuna madhabahu mengi hapa na kuna ule ufalme unatawala hizi nchi. Hizi nchi maombi unaombaga inagonga mkibambazi na kurudilia mpaka uvae silaha, mpaka ujitakase. Kuko stronghold, unaombaga maombi na kurudilia. Yaani huku bashaka jipeanaga kwa shetani. So na nyinyi mkiukia mnaanza kwenda mnavala zile makola zao, mnaanza kuwa mnavala zile maperike zao, mnaanza kujitia mavitu mumacho, vitu vingine ati ni makope za kimiujiza miujiza. Ni vitu gani hivyo? Mko mnaenda mnavutiwa na vitu vya kwao. Eh? Muulize mwenzenu Danieli pale. Danieli alikatala kukula mpaka na supu ya kwa mfalme ya nyama, akasema jamais je mange pas. Munipe legime, jua alijua mu legime basi kwa kitu kibaya. Hizo legime baadaye kuzitolea miungu yao, juu miungu yao ni vitu vya kutengenezwa kwa mikono yao wenyewe, lakini viko envoûté, siwezi vikula legume. Alikataa kujiunganisha na wao, kujiunganisha na miungu yao. Mkija hapa mnajiunganisha na miungu yao directly, mnajiunganisha na miungu yao, mnaingia kwa madhabahu yao, na mnataka Mungu awaokoe, mnataka ndoa zenu ziende vizuri. Tupeleke mandoa, tupeleke watoto, tupeleke kazi zetu kwa Mungu, tuinue madhabahu ya Kristo mahali hapa. Meshaki na Abednego akasema ni heri tukufe, lakini hatutajiunganisha na hii kuabudu sanamu, hatujiunganishi na hizi miungu zao, tunaamini kukufa. Lakini hapa wakiwaambia ati hii condition hivi na hivi vya giza, munaitika haraka, sababu hamjui mnatoka wapi, hamjui mnaenda wapi. Walikataa. Na kama Mungu wetu hatatuokoa ni sawa. Nani yuko sawa today atasema, na kama Mungu hata intervene kwa hii situation ni sawa, lakini mimi simwache mume wangu, mimi simwache mke wangu, mimi sifanyi divorce, mimi sitapigana bwanangu juu ya pesa. Watu wakiishi pamoja, watu wa Mungu, hata niwaambie siri ya Mungu ni unité. Genèse, Mungu akasema faisons l'homme, faisons. Angalia hiyo verbe iko namna gani, iko nadhani ni just na Bible hapa, lakini nadhani iko ku present, tumufanye, iko present tense.
Nasikia iko present tense. Unité. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Na wakamfanya mtu kwa mfano wao. Hakuna kupenda pesa, hakuna kupenda vitu, hakuna kupenda fame, hakuna kupenda jina lao ndio lijulikane. God angesema I am the Father, I have to create everything myself. The Holy Spirit angesema I am the fire, let's do things by my own. Na Yesu angesema I am the Son, I'm the one who died on the cross, I'm the one who made everything. Acha na mimi nitengeneze mtu kwa mfano wangu. Unité fait la force. Na katika unité tusome Zaburi 133 1 hadi 4. Ni heri akitazama jinsi vilivyo vyema na vya kupendeza.
Asante sana wapendwa wa ndugu watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tunawashukuru sana na tunasema asante kwa yote kabisa. Sijui ninaweza kusema nini. Tunataka kumshukuru tu mchungaji ama pasta Mama Lorian Mapendo kutoka pale Montreal, ambaye alikuwa anatufunza kidogo kuhusu hali ambayo tunaishi. Kumbuka tuko tunazungumzia divorce. Kwa nini mafunzo ya ndoa iko mingi na bado ndoa zinavunjika, bado divorce zinakuwa nyingi? Ni swali kwako. Wazee wa zamani walioa wake wengi, waliishi na wake miaka mingi, mababu zetu, lakini bado ndoa zao hazikuvunjika. Lakini leo mbona ndoa zinakuwa zinavunjika kama karanga? Tafadhali tujibadili, tubadilike. Personal interests, tuache mambo ya personal interest. Usitaki kufanya kitu wakati uko kwenye ndoa. Kubali kujiunga na mume wako, kubali kujiunga na mke wako. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 28 ya kwamba afanyaye matakwa yake, ajitengaye na wenzake, hufanya matakwa yake mwenyewe, na wala Mungu hayuko pamoja naye. That means ukiona mko kwenye ndoa umeanza kufikiria kufanya vitu vyako binafsi, ujue kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, na unapokifanya mbeleni unaweza ukafeli, kwa sababu hauwezi kubarikiwa wakati unafanya kitu mwenyewe. Na kumbukeni ya kwamba vitu ambavyo mnavyovifanya, mnavifanya mkiwa kama familia, sio kama wewe. Ukitaka kufanya kama wewe, kwa sababu ule mwenzako pia ana mawazo, ule mwenzako pia naye ana mipangilio ambayo anaweza kuifanya katika maisha yake. Sasa kule kuja kwako na kuja kwake mkaja pamoja, yamaanisha kwamba mulifanya partnership ili nyinyi wawili muweze kuleta mawazo yenu, mfanye kitu pamoja. Lakini wakati unakuja, wakati unakubali kuingia kwenye ndoa, sahau kufanya kitu chako, kwa sababu utakuwa uko nafanya kinyume na mwenzako. Jambo la kumaliza, wazazi ambao mnaotufuata, kumbukeni msije kuwa makaa za kuwasha moto, kwa sababu unapoingilia ndoa unaharibu, na ile ndoa inapoharibika utasimama kwa ajili ya ile ndoa. Wazazi wengi wamehusika katika ndoa za wana wao, wamekuwa sababu za kuvunja ndoa za watoto. Mama ambaye unayehusika, baba unayehusika, hange siku moja utasimama. Utafikiria kwamba unasimama katika usawa, lakini kumbuka kile unachokifanya. Je, unachokifanya kinaleta shangwe, kinamjenga mwingine? Mkwe wako unamjenga, mwalikazi wako unamjenga. Tafadhali wazazi, tujirudie nyuma, tujirudie tena katika, usihusike katika ndoa ya mtoto wako. Muhimize kujenga ndoa. Wewe uvunje ile mila na desturi.
Mila na desturi ambayo inasema kwamba unapomuona mama unamuona msichana, unapomuona msichana unamuona mama, unapomuona baba mtoto unamuona baba. Vunja ile mila katika jamii lako. Kama ulishindwa wewe mama ama wewe baba, ulioa wake wengi, ulikosa kuolewa ama uliolewa na waume wengi, usiombe lile jambo litokee katika mtoto wako. Tuwe tayari kuwaombea watoto wetu ili hizi vitu zisiwashike, zivunjwe. Mtoto wako anapofaulu mbele, kama wewe ulishindwa, ni furaha kwako, kwa sababu siku hautakuwa ile furaha, ile sifa itakubakilia wewe, hata kama hautakuwa unaishi katika ulimwengu. Watasema mtoto wa fulani alifanya vyema. Binti za wengine wamefanya, lakini wewe umefanya bora kuliko. Hivyo ndio watasema binti ya fulani amefanya vyema zaidi. So kwa hivyo mtoto wa fulani amefanya vyema. Mimi ni kuongea tu na kukuachia hapa. Nimekuwa na muda mrefu sana, lakini hii video utaipata kwenye YouTube, iko kwenye YouTube na pia kwenye WhatsApp, kwenye Facebook. Mungu atakubariki. Na ninataka kuambia kwamba leo jioni Saturday tutakuwa na mkutano wa macouples na Pastor John. Utakuwa ni mkutano ambao utakuwa unafanyika leo. Tutakuwa tuko kabisa na mchungaji Pastor John ambaye tutakuwa kabisa tuko tunazungumza kuhusu macouples. Yaani tunajaribu kuzungumza na wanandoa ili sisi wote tuweze kuhusika katika mambo ya ndoa. Kwa mengi zaidi, ukitaka kutuandikia, ukitaka kusupport, unaweza kutusupport kupitia mchango wako ukiwa utakuwa nao. Ile kidogo Mungu anaweza kubariki, unaweza kututumia kwenye email address yetu ya bana243@yahoo.com. Tunaweza kupokea kupita email transfer, msaada tu kidogo ya kuweza kusaidia wengine. Kuna wenye njaa, kuna wenye wanajiweza, wafungwa kwenye majeli. Ukinunua kile kitu kidogo unaweza kuwapelekea ukawapatia na ikasaidia. Hiyo ni huduma, kwa sababu ni Winnipeg Swahili TV. So Mungu akubariki. Bila kukubeba mbali na kukumbusha tu kama kuko Couples Day ambayo ni leo tarehe 20, tutakuwa tuko tunakuwa na mkutano na Pastor John ambaye atakuwa anatuchukua. Baba ambaye uko nyumbani, please jitahidi fika Presesa pale Saint Boniface, ukiwa hapo kwa Winnipeg Manitoba, utatupata pale tukihudhuria, tukifurahia. Utampiga bibi yako busu, utampiga mume wako busu. Kama hujawahi kupata busu kwa miaka mingi, basi karibu na Mungu atakubariki. Basi asante. Niite tena Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg, kwenye mji mkubwa wa Manitoba. Basi Mungu akubariki, tuzidi kuonana. Kumbuka ulikuwa kwenye kipindi tunachokiita Amka na Jamii, ndio kipindi chako. Kila siku tunakileta kwako tukiwa na mada nyingi, mada mrefu. Najua ilikuwa ni mada kubwa sana ambayo maybe ilikuwa nzito sana, lakini kwa sababu ya uchungu nilikwambia kwamba watu kama wa Paulo walikuwa wanapata mambo kama haya kwa sababu kutokana na ile hali walikuwa ndani. Na sisi kipindi ambacho tuko tumeona kwamba ndoa nyingi zinaumia, divorce zimekuwa kama karanga, inakuwa ndio wimbo katika nchi hizi tunazoishi. So kwa hivyo tunapiganisha juu chini tuweze kujenga na sisi community ambayo iko salama, ambayo iko nzuri, kesho itakusaidia. Mungu akubariki. Niite tena Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg, Manitoba. Ciao.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV.